Saad bin Abi Waqqas, yeye hadithi yake ni nyepesi mno, hii kila mtu anaweza kuihifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa Saad bin Abi Waqqas akamkuta anaumwa, maradhi yamemshika, na Saad bin Abi Waqqas hakuwa na hadithi maarufu ile inayozungumza jinsi ya usia usizidi zaidi ya thuluth. Yeye hakuwa na mrithi isipokuwa binti yake, akamwambia ya Rasulullah, mimi najiona nitoe katika mali yangu nusu yake niihusie katika mambo ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nusu ni nyingi, akamwambia basi nitoe hivi nitoe hivi, mpaka mwisho akafika thuluth. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi toa thuluth, lakini pia thuluth ni nyingi. Na mpaka kufika wakati huyu Saad bin Abi Waqas anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo haya ni maradhi aliyompata, ameshikwa na homa, anaumwa maradhi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfika katika hali ile. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale akamwambia, akamwombea dua, dua nyepesi kabisa ambayo tuwaweza kuhifadhi sote, Allahumma shfi Saadan, Mwenyezi Mungu mponye Saad. Wewe sasa ukifika, ikiwa huwezi ile dua ndefu tuliisoma, Allahumma rabbal arshil azim as'alu Allah al-azim rabbal arshil azim an yashfiya fulan, ile ukiwa una ndefu, chukua hii ya Saad, Allahumma shfi Saadan, Mwenyezi Mungu mponye Saad. Sasa liondoe lile jina la Saad, mweke yule mgonjwa ambaye kwamba wewe ndio umemkusudia pale, ambaye kwamba yuko kitandani aumwa, ya Rabbi ishfi fulanan. Na mara nyingi hizi nyiradi kama hivi zatakiwa uzilete kama vile thabiti ilivyothibiti kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sije ikawa pale umemkuta mgonjwa kalazwa maskini aumwa, ukaanza kusoma dua Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu, unaweza kumsababishia yule akainuka, vipi tena hawa, mimi naumwa tena, baada ya kuniombea dua ya shifa ananiombea dua tena ighfir lahu warhamhu, maana yake kwamba tena wakati wowote mimi naweza nikachukuliwa hayo tena, itakuwa ni mtihani mzito.